Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Zari the Boss Lady bwana kaamka na bonge la caption. Ni kuhusiana na pesa tu.
Jumatatu leo. Kawaida yake hiyo.
Huyu mdada yeye anachowazaga ni hela maisha yake yote.
Maisha yake yote ndio tuseme tu ni wote sasa hivi binadamu ndugu yangu. Yaani hakuna mtu ukiamka asubuhi utaona watu wako mishemishe, wako mishemishe, huyu hapa nenda huku, nenda hivi, nenda kutafuta kazi. Kwa maana yake pesa ndo kitu kikubwa sana sasa hivi watu wanachokifikiria. Kwa hiyo Zari anakwambia kuongea kwake vile ile caption zake kwa anaandika ni kama vile anatuinspire sisi vijana, watu ambao tujafanikiwa, watu ambao
Lakini kuna wengine, kuna zingine ndugu yangu anatia hasira.
hizo hizo za kutia hasira ndio ufanye kazi kwa bidii, kwamba hata akikuita maskini wewe, yani maanake wewe ni kukutia hasira, yani mimi wananidharau, mimi wanaona mimi maskini, wewe maskini utanipa nini wewe, huna kitu chochote.
Ni kukuinspire kweli.
Kwa maana yake yaani mwanamke ananidharau mimi, ni mimi mwanaume, kwa nifanyeje ili niweze kupata pesa?
Alafu mwanaume.
Kwa utakachokifanya ni kuanza kutafuta njia za kupata pesa, utapambana.
Kwa hiyo inakuwa wewe negativity umeigeuza kuwa positivity kwako.
Yani maana yake wasema kwamba changamoto unaigeuza kuwa fursa, eti sulufa.
Fursa.
Unaona? Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo Zari akisema hivi, akishauri kwamba hivi wewe tumepewa masaa 24, pambana utaishia kwenye umaskini wako. Unaanza kujifikiria kweli huyu mdada anachokiongea
Kwa hiyo ni inspiration lakini imekaa kwa hash.
amekupiga dongo la hatari, lakini wewe mwenyewe ukibaki peke yako, ila kweli kwa nini kama tumepewa masaa 24, kwa nini masaa 24 nisitumie hata masaa 10 kutafuta mchongo wote hata nikapata shilingi 5,000 kwa siku na kesho 5,000 kwa mwezi itakuwa na 150,000. Kwa nini nisifanye hivyo? Kwa hiyo maana yake anakupiga dongo lakini linakuwa linakufundisha. Anakutishia kama mimi na maisha fulani, lakini yale maisha anayokutishia wewe, kwa nini na wewe usibe inspired kupitia yeye? Kwa nini analingia huyu hapa hivi? Kwa nini mimi sipambane nikawa kama yeye? Kwa hiyo ni jumbe fulani ambazo zinakuwa zinatia hasira kupambana upate pesa yako.
Zinakuchochea. Maana yake kitu kikisha aendelee kutukana tu.
Mimi aendelee tu kufanya hivyo. Aendelee tu kutoa madongo. Mimi nafurahia sana kwa sababu sometimes ina ni motivate mimi.
Kwa hiyo pia ukifikaga home unaanza kuzipitia mdogo mdogo.
Naanza kupitia, anza kuangalia jumbe za Hamisa, nani Hamisa shasema hivi kuhusiana na mapenzi, piga chini huyu.
Kwa hiyo mwanangu akufuatiliaga hata wanaume ni wanawake tu.
Na kuna wanaume ambao nawafuatilia wa nje, lakini hapa kibongo bongo wajuaga ni wachache sana wanaume ambao wana inspire vijana. Wengi utakuta tu watu sifanye kazi mwanaume utakufa. Wanaume wanakutishia ni nini? Ndio hivyo, msikize kwambia mimi sasa nikawa sina nguvu za kiume, maana yake sio nguvu za kiume, hana pesa.
Okay.
Kwamba siku hizi ni hela, ya, ni pesa.
Kumbe nguvu za kiume hata ni pesa. Serious.
Kabisa. Sina nguvu za kiume tawaje ndugu yangu? Ni pesa.
Imeshageuka kumbe hivyo.
Pesa ndio kila kitu. Fanye kazi ndugu yangu.
Kwa kumbe nguvu za kiume ni pesa.
Ni pesa.
Kwa wale wanao promote kwamba dawa za nguvu za kiume.
Wale washafeli, watupe michongo ya hela, si tufanye kazi tuoe. Maana si hivyo ndugu yangu, utakuwa na zitakusaidia nini nguvu za
Kweli mtu unakuta ndugu yangu nguvu za kiume zinaisha, kumbe ni kwa sababu huna hela.
huna hela, mawazo, unakosa unifanyeje mimi, hadi nguvu zinaisha.
Stress. Bwana hapa Zari the Boss Lady ameandika kwamba omba Mungu kiuchumi uwe vizuri. Omba Mungu kiuchumi na wewe uwe vizuri.
Kiuchumi na wewe vizuri. Okay?
Usahau kuhusiana na malipo ya kila siku.
Kabisa. Unakuwa unawaza. Unajua kuna watu maisha yetu ambao tunaishi huku na umeme wa buku.
Sasa ujumbe anasema kwamba omba Mungu kiuchumi na wewe uwe vizuri. Usahau malipo ya kila siku. Bills, bills, bills. Alafu akasema kwamba have a great weekend ahead. Week ahead.
Ahead. Kwa maana yake zile bili za kwamba unajua kuna watu sisi ambao tunaishi maisha yetu, tunajijua sisi. Kila siku mara umeme wa buku. Unaona umeme wa buku ukijichanganya tu ukasema ngoja ninyoshe nguo zangu leo, ukawasha tu pasi, ukasema umeme umekata.
Imekula kwako.
Kwa hiyo tena nataka tena umeme mwingine na hela hauna. Kwa hiyo inachotakiwa Zari na kushauri kwamba atakuwa kama ni umeme unalipia hata mwezi mzima au mwaka.
Mwaka mzima au miaka mitano.
Au bili kama ni bima afya unalipia mwaka mzima. Sio ule unaumwa ukatibiwe tena kwa hela ukafanya nini?
Yaani bili sio shida, ila bili sio za kila siku.
Za kila siku.
Yaani anasema kwamba omba Mungu kiuchumi uwe vizuri, usahau kuhusiana na malipo ya kila siku.
Uwe vizuri na wewe. Mambo ya bili ya kila siku. Kwa manake yaani vitu vyako unakuwa unalipia kwa mwaka.
Malipo ya kila siku, bili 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 bili.
Kama ni kodi ya nyumba mwaka.
Ni mwaka.
Kama ni nini sio unalipia sasa bosi naomba tu mwezi mmoja huu hapa nilipie, si itakuwa mwezi unakata siku 30 ni chache sana. Unafika hizi hapa ndo tutaka hela yetu. Kwa hiyo kama ukiomba Mungu ukapata pesa, vitu vyako utakuwa unalipia kwa mkupuo.
Nguo kama za Rayvanny, mkupuo. Unapiga tu pap mwaka mzima mkupuo, mkupuo tu, hamna hiyo, hamna tena cha mambo si siku ngapi ngapi, ni mkupuo.
Ni mkupuo mkupuo.
Pap unapiga miezi 10, piga mwaka mzima, miaka 2. Kwa ndo hivyo, kikubwa ni kuomba Mungu na kufanya kazi kwa bidii. Unaweza kuomba Mungu afu ukaacha kufanya kazi kwa bidii, ukafeli mchongo wako yote. Kwa hiyo ni kikubwa fanya kazi kwa bidii, alafu muombe Mungu. Muombe Mungu kuna unafanya kazi, muombe Mungu unafanya. Hakuna mtu ambaye ashaye kumuomba Mungu na Mungu akamwacha. Na Mungu mwenyewe maandiko yanasema kwamba hivi nani ni baba gani au mama gani ambaye alishaye kuomba na mtoto wake samaki akampa nyoka. Kwa hiyo kama ukimwomba Mungu, Mungu anataka kitu fulani, hawezi akupa kitu ambacho ukiombi.
Maana unatakiwa ile ufanye kazi sasa.
Ila ufanye kazi. Kwamba unafanya kazi, ona
Ndio maana hata ZARI anasema kwamba omba Mungu kiuchumi ujue vizuri.
Uwe vizuri.
Sasa kiuchumi utakuwaje vizuri bila kufanya kazi?
Huwezi ukawa unaomba tu asubuhi tu unaamka tu unaweka mswala wako chini hapo na unapiga magoti unaanza kuomba alafu ukalala ukasema hapa basi hapa au ni nikatembee tembee, Mungu nisaidie nikitembea leo kidogo niokote hata shilingi 10,000 au laki. Wewe nani kasema ukiomba maombi yanasikilizwa? Unaweza ukaokota lakini sasa itakuwa ni ngumu sana. Utatembea sana.
Ati unaweza kuokota. Hapa si watu wadondoshe hela bwana.
Lakini nani sasa ndugu yangu siku hizi? Yaani mtu anaona bora hata kama shilingi 5,000 aweke M-Pesa au aweke Tigo Pesa ili baadaye ataitoa, hata kama itakatwa basi hiyo sehemu safe kwamba ikipotea line nitaenda kuswap, nitarudisha tena line yangu hela itakuwemo. Lakini sio kuweka mfukoni, mwisho wa siku na kabla na vibaka inatembea. Inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo tuombe Mungu huku tukifanya kazi kwa bidii. Ndio njia
Ili siku moja usahau malipo.
malipo ya kila siku. Uwe na pesa nyingi. ZARI maana ni mtu ambaye anajiweza. Mtu ambaye
Maana hapo unaweza kukuta yeye umeme wake kwenye nyumba yake amelipia miaka yote.
hauishi. Yaani wewe upo tu yani. Yaani umeme huwa hajui kama kuna wanakata umeme unakataga. Unajua kuna wale matajiri ambao yani hajui kama kuna shida ya hizo changamoto kama zile yani za umeme si nini nini, yani yoga ni burudani. Umeme ukikata kuna automatic machine ile inaendelea kazi yani maana hajui umeme umerudi hujarudi upo haupo, yani maisha ndio kwa maana ukifikia level
Sasa na nani sijui nani alisemaga kwamba yeye hajui maana ya shida.
mbongo.
Kutoka Marekani huko ndugu yangu.
Okay, watu wanasema shida na sina hela.
Sasa nini maana ya shida?
Watu wengine unajua watu wanakuwa wamekulia wamezaliwa katika maisha ambayo ni familia zile tunasema ni familia za kitajiri.
Shida ni nini? Mtu hajui maana ya njaa.
Wana pesa kwamba nahisi njaa, yani labda anahisi njaa yani kidogo anataka kula kitu lakini kipo, lakini sio kwamba eti nimelala njaa, amekosa kitu.
Njaa ni nini? Yaani yule anakuwa na hamu.
Shida. Anakuwa na hamu na kitu fulani. Haya maisha jamani, yani wachache sana.
Sio njaa.
Sisi huko nchi zetu za Kiafrika wengi tu kwenye shida hizi za kukosa hela ya kula. Kawaida kabisa, kukosa hela ya msosi kawaida, kutoa kukosa nini, kulala njaa, kushinda njaa kawaida kabisa huku nchi zetu, lakini wenzetu kidogo washaendelea.
Lakini sisi tuko kwenye uchumi wa kati, manake kila mbongo ana uwezo wa kutumia 10,000 kwa siku.
Utakuwa kwa siku unaweza ndugu yangu, unaweza. Kama kila mbongo matumizi kwa siku ya shilingi 10,000, wakati wengine buku tu hapa ni mgogoro ndugu yangu. Kwa maana yake yani uchumi wakati upo kwa baadhi ya watu.
Tafuteni hela. Yeah.
Uchumi wakati upo kwa baadhi ya watu. Japokuwa ni wengi ambao wameipush mpaka kwenda kuchumi wakati, ila wengi tena bado buku mbili tu kuipata ni mgogoro yani. Sasa hapa unatakiwa utumie 10,000 kwa siku. Ndugu yangu ni hatari sana.
Ni hatari mno, ni hatari sana.
ZARI the Boss Lady
Ya huyu ni ZARI the Boss Lady na geto lake la ukweli.
na geto lake la ukweli, mapambo kama yote.
Ya, bwana, weka comment yako hapo chini na sisi Together Online tupita nao, lakini kwa wale ambao bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.